Salama kabisa mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV Baraka. Leo tunapatikana ndani ya mji wa Baraka. Leo ni tariki 11 Januari mwaka 2025. Kama unavyoendelea kuona umati wa watu unapatikana kwenye ofisi ya UDPS hapa mjini Baraka ili kufahamu kipi kinajiri hapa leo. Tuna mkurugenzi ambaye atakwenda kutufahamisha mengi zaidi. Ndugu, jambo.
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Ndio, mbele ya watazamaji wa Tanganyika TV unaweza kujitambulisha?
Mimi ni Jacques, mimi ni coordinator wa Dynamique Ambatobe, nilikuwa coordinator wa Dynamique Ambatobe. Kwa sasa nimekuwa mtu wa DGNL. DGNL ni ya Excellence Jean-Jacques Elakano. Tuko tayari kumsoutenir sasa maprojet zake, ndio maana tunapatikana pa leo. Leo mati ya watu inajaa hapa, inafika vile vile kwa kuweza kujiadhérer leo ku UDPS kwa shabaha kuweza kuaccompagner Son Excellence Jean-Jacques Elakano ku miradi yake.
Bila shaka kabisa tuna watu wanajaa hapa, na unaweza kuhakikishia raia wa Baraka nini pamoja na mioyo ya watu kujaa furaha, wale ambao wamekuja kuweza kujiandikisha kwa mara nyingine tena katika chama kikubwa cha UDPS ambacho ni chama ambacho kinatawala leo nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Ningependa kuambia kama UDPS ni safina, UDPS ni safina inalika watu wote waje kuingia ku UDPS kwa sababu UDPS ndio chama tawala na hakuna ingine chama zaidi ya UDPS ambayo inatawala nchi kwa leo. Ndio maana tunalika watu wote wafike, na kwa ngambo yetu sisi wana Dynamique ambayo tulikuwa watu wa Ambatobe, kwa leo tunakuwa watu wa Excellence Jean-Jacques Elakano. Tuko hakika kama watu wote wengi sana, hii mamilioni ya watu ambayo itafika, maelfu ya watu ambayo itafika hapa leo inafika kwa mlengo ya kuweza kusoutenir Excellence Jean-Jacques Elakano na vile vile kwa kujiunga katika chama la UDPS.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
UDPS viva! UDPS viva! UDPS viva! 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 Etienne Tshisekedi, héros national, père de la démocratie au Congo, Félix Tshisekedi, chef de l'État, béton, béton, armée, bic rouge, aigle d'Afrique. Ndio slogan ya UDPS. Ndio slogan ya UDPS. Tunashukuru leo ku permanence ya UDPS kuona masse multitude ya ba nouveaux combattants kukuya kuadhérer ku chama ya UDPS. Ni furaha na si tunasema kweli batu bataelewa na banaanza elewa. Pale bao kunyumba ni sai kukuya. Kubambia wale wanabakia kunyumba bakuye. Tutengeneze Kongo. Ndio Kongo ni tunapasha kuwa na président ya mkongomani 100%. Kule kona waza président anaweza kuwa na ba pays mbili ye peke wala tatu, leo Zambien, kesho Katangais ni Kongomani mebongo, kesho yake Rwandais ni bongo. Président ni Kongomani de père et de mère. Ndio chama ya Kongo hii. Bale bako kunyumba bakuye, ubambie twende twende, saa inaenea sie Kongo tusimame, Kongo isimame, ikamate pouvoir yake na vitu yote ianze enda polepole polepole mpaka muzungu atatuheshimia gisi alikuwa zamani sana. UDPS viva! Bon, kuchama UDPS kuko devise. UDPS inatumikisha statut yake. Tuko na statut na tuko na règlement d'ordre intérieur na tuko na projet de société. Ndio chama yetu ilianzaka zamani sana bona, je pense kila mtu anajua historique ya UDPS. Ilifanya miaka mingi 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 sana opposition, mais haiko opposition ya kuvunja bitu, ya kutukana batu, ya kutafuta demokrasi mu Kongo. Ndio opposition UDPS. Na tulisemaka zamani, mkubwa Etienne Tshisekedi, paix à son âme, alisemaka l'UDPS vaincra et gouvernera. Leo UDPS iko ku pouvoir.
Ile statut yeye na kikundi yote ya zamani baliunga statut juu isaidie bakongomani sawa sawa na gisi tuko nasema leo, ile bitu balitufanyafanya ile soi-disant constitution, ndio tuko nasema ile bitu haisaidie Kongo, ndio tuko nasema tubadilisha hayo, haiko ya bakongomani ile. Mais statut yetu ilianzaka miaka depuis zamani, haibadilikaki mpaka leo ni ile tu, juu ilikuwa na intérêt ya bakongomani, na ile statut na tubeba leo ku pouvoir, na tuko ku pouvoir leo na tutakuwa tena kesho, kesho, kesho yake. UDPS viva! Viva! Kwa hiyo après statut tuko na barèglement juu kila mtu kila fasi iko ifo ujue hapa inasema nini, banakataza nini, tunapasha tembelea aye. Donc ile barèglement yetu iko. Et puis projet de société depuis UDPS ilikuwa opposition depuis lianzaka le 15 février 1980 combien? 82. Voilà, merci président Siler. Niliwazo na saulika. Mpaka leo ile projet de société juu ya Congo balifanyaka yo ile temps, mpaka leo njo tuko naona matokeo ya ile projet de société iko naenda kamilika polepole polepole, na Congo itakuwa butamu sana sana. Ile projet de société iko. Devise yetu ya UDPS ni simple. Devise iko égalité, ongeza
Liberté et solidarité.
Voilà. Liberté, égalité, solidarité. Mkongomani kwake anapasha kuwa libre. Ile liberté ni liberté ya vitu mingi, naweza kuwa liberté d'expression. Ile liberté isikuwe libertinage. Kama inakuwa libertinage, nchi inafanya nini? Inaharibika. Gisi leo tunaona libertinage mingi, mtu iko natukana, iko nasema benye anapenda, donc ishaanza kuwa libertinage. Or kwetu liberté d'expression iko, mais il faut ujue nishaelewesha mtu nitafikisha fasi fulani, usiende mbali, usiende au-delà, itakuwa libertinage. Égalité, se bote gisi tuko hapa, mwe bunakuya leo na sie tunakutaniwa zamani, tuko mutu moya na tuko sawasawa. À partir ya adhésion hapa tunakuwa se bote bacombattants ya UDPS. Nguvu ya mutu ye peke, gisi unaona uko naenda wa réunion, unajua cellule yako, unajua ke chaque jour kuna kuwaka activité ya chama iko niende chaque dimanche wala date tel miko ku quartier tel kuko cellule, kuna kuwaka réunion kuko kila mwezi kama natumikaka nitatia plus ou moins $1, plus ou moins $1 kwa mwezi. Kama UDPS ina vivre kumichango $1 kwa mwezi sio mingi. Chupa sucré ndio wanasema chupa ya sucré banakupatia reçu, ile reçu kesho banataka kupatiaka kazi iko no, miko combattant, fiche adhésion yako iko wapi? Unaonesha wewe unachangaa kuchama, unaenda kwa activité, ndio unachangaka ile $1 $1 kwa mwezi, unaonesha hata reçu tano automatiquement. Kama ulikuwa mtu uko natafuta kazi, tunatia jina yako pale. Kama unatumikaka unapenda promotion, tunakupandisha pale juu jinsi uko natia $1, siku utapata utatia 1000, utatia 2000, utatia 10,000 dollars. Jinsi uko napanda njo chama ya UDPS. Solidarité, sisi bote hapa banasemaka 1 plus 1 égale 1. Umoja ni nguvu. Njo UDPS tuna se bote hapa hatujue nombre, mais mawazo ya se bote hapa, nguvu ya se bote hapa ndio itafanya bitu. Ndio ile devise ya UDPS, liberté, égalité, solidarité. Ndio ile inabakiaka, inabakia mkichwa ya combattant milele na milele. Fasi anaona combattant iko nateseka, hawezi muacha. Fasi banamenacer combattant, il faut akuwe pale Naye achangie pale, asaidie combattant. Fasi combattant iko mkubwa, fasi fulani iko na kazi wala iko na nini, ataangalia kwanza combattant yake. Juu tuko na devise yetu, ndio devise ile devise ya mzuri. Je ne pense pas que mtu anaweza commenter mubaya juu ya devise ya UDPS. D'ailleurs.
Watoto wapya, si vile? Sema tunawashukuru sana tena sana. Sisi Dejenel tunafurahi kwa sababu hatukuwa na wazia kama hivi vitafika. Bamingi banakuyaga, oh, tunapenda tunapenda, na sisi tunabambia hamtapenda kuku mayai muache kuku. Lazima mupende kuku na mayai yake. Bamoya banakimbia bakisikia sema keji adhérer ku UDPS na banaishia pale. Oh, si hatupendi UDPS, tunapenda tu mantoro wenu. Ase tunabambia hapana, sisi tunatumika na baba. Ukipenda baba lazima upende na mtoto wake. Baba ni ye peke pale Felix Tshisekedi, na sisi ni watoto wake kama vile mantoro wetu Son Excellence Jean-Jacques Elakano. Na tulikuwa tunajadiliana na ni leo kabisa siku inafika na munakuya kututoa haya, tunashukuru. Baba yetu alikuwa ananiuliza eske vitakuwa, eske ni kweli? Lakini na mimi nashukuru kwa sababu muliitika wito na munafika hapa, ni jambo la kutuheshimisha sisi Dejenel. Dejenel oye! Dejenel oye! Structure yetu iko siutu ilianzaga depuis zamani sana, depuis mu 2011, lakini wengine ndio ilianzaga. Sisi kama sisi tulianza mu 2023 na ndo tukapata hii victoire. Na Dejenel iko wazi kukaribisha kila mtu wote mwenye anataka kujiadhérer mu UDPS. Maana ukipenda Dejenel maana unapenda na UDPS. Mwenye hatapenda UDPS maana hatakuwa na Dejenel pamoja. Na mwewe mlijitolea kukuya kujiadhérer ku UDPS, mlipenda baba na mkapenda na mtoto. Ninawaomba kitu kimoja, tutumike kwa upendo, amani, usalama, kushirikiana pour que parti yetu iende mbele, pour que mantoro yetu apite mbele. Si vile? Tuungane mkono, ndio maana watu walisemaga umoja ni nguvu. Mtu mwenyewe haezi akaweza kuvunja chawa, wala mkono mmoja hawezi kaweza kuvunja chawa. Lakini tukishikamana mkono kwa mkono, problème ya mtu ya mwingine mtu aisikie kama ni yake. Maana yake sisi tutasonga mbele mpaka wale wa enemi wataanguka. Si vile? Juu combat yenye préparation yenye iko pule moma muyoni tu, lakini ifo tusimame kukazi. Kila mtu ni animateur, njo kazi yetu sie Dejenel. Hakuna sema ni président wala présidente, ah ah. Sio wote ni animateur pour que tulete batu ba mingi sana mu parti yetu ya UDPS, mu structure yetu ya Dejenel. Tuko na ma stratégie za mingi na singe basha nipatia 3 minutes benye tulifikia juu ya adhésion na yua bitu vinataka anza. Mungu awabariki. Kufika yenu hii hapa inanipatia nguvu na najua kama vizuri viko mbele, sitamalizia hapa. Tutakuwa tunafanya maréunion kila siku dimanche hapa ndio kwa tunafanyaga maréunion. Kwa sasa structure ni kuona na roa unaleta kuparti, unaroa unaleta kuparti, unaroa unaleta kuparti. Pour que na sie mu 2027 2028 structure isimame kwa nguvu sana, kwa nguvu na kasi, waone nguvu zetu. Kama tuliwezaga pita na 10,000 kwa mfano 11,000, naanza penda mu 2028 tupite hata na 80,000 votants, si vile? Na ile tatupatisia ndio tutafanya ile nguvu tupate, si tutafanya nguvu tu tupate ile victoire na ile mapusa za kabambi. Basi nashukuru sana na Mungu awabariki. Amena.
Tunapigia numero 1 wa Dejenel mikono bila kukawia, juu tungali na mambo mengine. Tutawapatia kila mtu dakika Mbili ama tatu, responsable wa FOGAP Dynamique ama zile structure tatu zenye zinataka fanya adhésion. Tutawakaribisha hapa na kila mtu dakika 3 tu anasema mambo machache et surtout kile kenye kilimupousse tufikie kwa ile ama kwa hii événement ya leo. Karibu. Tunapigia mikono s'il vous plaît.
DGNL oye!
Oye.
DGNL oye!
Oye!
Okay. Mimi nashukuru sana Mungu kwanza kwa kuwa leo tumekuwa sisi wote hapa, na neno la pili naweza shukuru tena kwa wanamemba wetu wote ambao walikubali kujiunga katika DGNL, kwa sababu tuliambia wito mara moja na kila mtu akakubali kufika. Naona kila mtu alijima makazi alikuwa nyumbani ili afike kuingia katika hiki kikao cha leo cha DGNL na kwa kuweza kujiunga kwa chama chetu tawala cha UDPS. DGNL oye!
Oye!
DGNL oye!
Oye!
Mimi nawaza sina mengi ya kuongea, ambao naweza kwenda kuzungumzia zaidi ni kupenda kuonesha watu kama sababu gani ya kuweza kukutana hapa kwa sisi kupatikana mahali ya hapa leo. Kama tulikutana hapa mahali leo, ni kupenda kuonesha watu kama sisi tunakuwa na lengo kubwa zaidi. Tunakuwa na lengo kubwa zaidi. Lengo la muhimu letu sisi kuonekana hapa leo ni kuweza kuangalia jinsi gani ya kuweza kuonyesha chama chetu UDPS kama sisi tunakipenda. Neno la pili ni kwa kuweza kujitayarisha kwa kuweza kujiunga na Son Excellence Jean-Jacques Elakano katika miradi yake yote ya maendeleo katika Fizi. Territoire letu unaliona jinsi liko, lina watu wengi, lina vitu vingi, lakini sisi wenye territoire tukikumbuka kuwa kama tunakuwa na leader mkubwa wetu ambaye anaweza kutufikisha katika maendeleo ya tarafa letu la Fizi, inawezekana sisi wote tuwe pamoja naye tumuunge mkono katika maendeleo yake. Sisi kama tulifika hapa, sisi tulikuwa watu wa Dynamique Ambatobe Nyongolo
Auze pili mbili.
na tulipoona maendeleo ya Excellence Jean-Jacques Elakano, miradi yake ambayo amekuwa nayo kwa maendeleo yote ya Fizi, hapo hapo sisi wenyewe tulijitolea kuweza kumsindikiza katika miradi yake, na tukaacha Dynamique Ambatobe na tukaingia sisi wote katika DGNL kwa shabaha kuweza kusindikiza Son Excellence Jean-Jacques Elakano katika miradi yake. Tupige mikono.
Nilikuwa chargé na idéologie na formation des cadres na relation avec les cellules. Na mimi ndio nilikuwa nafanya permanence Fizi kule nyumba ya PPRD Fizi. Tena nilikuwa suppléant pendant 12 ans ya honorable Masoka Bwana. Kisha kwa hiari yangu hakuna mtu alinituma, nikapenda pia kutukuya sasa kuadhérer ku UDPS. Na sikukia peke yangu, fasi yenyewe mtu naangukaka na matawi naangukaka mu territoire yote ya Fizi nakuya na 2000 personnes hapa Baraka.
Allez, allez!
Hapa Baraka kuko échantillon yenye iko hapa Baraka, juu tuna na coordonner kila fasi, kuko échantillon yenye iko hapa Baraka, mtaiona nilikuwa na sikuya peke yangu, mwanya yake peke yake. Bingine tutaviona, tutatumika na juu mimi nilifuata vision ya président na nilikuwa kwa vision yake ni mzuri, na ndio maana nilipenda pia kuadhérer. Mungu atubariki.
Merci. Merci.
Ni kweli leo tunakutana hapa. Ninajua kama mimi si mgeni hapa PDP, sababu wakati ndio naanza niza kuadhérer humu tufaka ma kuremplir ma récits, mais tukatoweka tukaenda. Nafurahi sababu na marafiki zangu angalau.
Ninashukuru vile vile sababu niko na mwenzangu hapa, tulikuwa kwa mzee Ambatobe. Mimi ni kuwa animateur principal wa territoire ya Fizi. Narudia, animateur principal wa territoire ya Fizi, kuanza Makobola na kushuka kule chini. Ninashukuru vile vile sababu mwenzangu na yeye alikuwa tulikuwa kama tumika pamoja, alikuwa wa dynamique structure hapa na Fogape hapa. Mimi mwenyewe binafsi hapo demanda kutumika na excellence na kufanya examen ya ndani, niliamua bila kusukumwa na mtu, sina deni ya mtu nyuma, sema ulienda namna gani. Niliamua mimi peke kusema kama kuanza tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 narudilia katika chama tawala cha UDPS nikisaidia General, yaani Papa Jean-Jacques Elakano kwa kazi zake zote.
Una deni.
Bila kupoteza wakati, bila kusikia haya, nadhani turi ya kwanza nifika kwa mama de General, nikamwambia tuanze hapa hapa hivi, tukamwambia mafoto na sukume fujo mingi lipita pia, sema haitoshi, adhesion massive itakuwa twende baone njoo ule tuko hapa hivi. Nadhani saa kenda ilienea, saa kenda ilienea ni kwa sababu hapa saa kenda ilienea juu wa kwanza kuheshimia saa nifika hapa. Kwa kifupi, mimi binafsi ninakuja kuadhérer kwa UDPS na kwa General kwa Papa Jean-Jacques Elakano bila unafiki, na ninahakikisha kusema kama benye tunakuta huko tutatumika nabo sambamba ili kazi ipate kuendelea mbele. Yesu asifiwe.
15 inaenea.
Mapige ziko. Unauliza iko wapi?
Unaandika tu jina na signature, unatia cachet.
Ah, hapana, mimi nafunga tu bana.
Après anasigner tu vile.
Mwenye anamaliza anapitisha mwingine.
Mwenye unamtilia cachet, akikuambia bakuwe na photo passeport.
Ah, hapana kujaza vyote.
Tia tu jina tu, nom poste, nom, prénom, unasigner huko.
Ujaze tu kwanza, vingine tutajaza après. Vingine wajaze kwanza.
Pita kwa cellulaire.
Vingine wenyewe wayajaze. Ah, kamata kwanza.
Batu bako Baraka Centre
Mwenyewe ajaza naye.
Unajaza? Ah, bao batoke kwanza.
Ni hatari.
Bora hivi kwanza.
Eh?
Bora hivi hizo.
Eh. Hapa itakusumbua kutia kala sana.
Tia cachet. Ye Katanga. Isha.
Wao wa responsable kwanza 15 waliko na mafiches bavale.
Hata mko na mavesti na bavalisha. Lacoste wanasifi zilikuwa tatu. Sisi zilikuwa tatu hapa. Zilikuwa mbili tu.
Sisi tulikuwa mu PPRD, tunaadhérer mu UDPS, tulifurahia vision ya rais na ndio maana tulikuwa kuingia ku UDPS ili tusindikize na sina maidées yetu mule mu UDPS. Na événement ya leo ilipita mzuri, tunafurahi antukua kwa problème moya ama kwa incident moya, yote inapita sans problème. Événement yote ya leo.
Neno gani ungependa kuambia zingine parti? Ungependa kuambia nini?
Parti ingine ninawaambia kama wakuye nabo baadhérer ku UDPS, kuko maendeleo na vision ya rais antuka iko clair, iko sawa, na ndio maana ninaita wengine wakuye wajiadhérer.
Baada ya kuweza kushuhudia jinsi sherehe nzima ya Kuweza kupokea wanamemba wapya wa UDPS. Sasa tumekwenda kuangalia wale ambao waliweza kujiandikisha kama wanamemba wapya wa UDPS. Baba, unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la Kongolo Mulenda Michel.
Ndio, labda uliweza kujiandikisha katika chama hichi kwa malengo gani?
Ndio nimeweza kujiandikisha kwa chama hichi ili tuendelee katika maendeleo ya tarafa yetu la Fizi na la Kongo lote kwa jumla.
Sherehe za leo zimepitaje kwa upande wako?
Kwa ngambo yangu mimi sherehe za leo zimepita vizuri sana, nimefurahi na inaleta vraiment maendeleo mzuri kwa ndani ya moyo wangu.
Ndio, unaweza kuwa na ujumbe gani kwa wale ambao hawajaweza kujiandikisha katika chama hiki cha UDPS?
Bo wale wengine wanaobaki bado kujiandikisha katika chama cha UDPS, naweza waomba waje wajiandikishe, waje wajumlike katika chama hiki, sababu ni chama kinaonyesha vraiment maendeleo na inaendelea kusonga mbele vraiment sana kawaida.
Tunakushukuru sana.
Asante.
Ndio, labda na wewe pia unaweza kujitambulisha mbele ya watazamaji na wasikilizaji waweze kukusikia pia.
Bo, naitwa kwa jina la Tresor Saraza. Tresor Saraza ndio jina yangu ile.
Ndio, leo tumekuona hapa, labda kwa lengo gani?
Lengo ilikuwa kufanya adhesion massive ku UDPS na ku Dynamique de Genève ya mwalimu wa siasa Jean-Jacques Elakano.
Kitu gani ambacho kimekusukuma ili uweze kujiadhere wewe kama vile mwanamemba mpya wa DGNL au UDPS kwa leo?
En tout cas, pour de vrai, huyu baba ni mwalimu wa siasa, ni baba wa maendeleo, ni baba wa kujali taifa, ni baba mwenye anazungulikiwa na watu wenye upendo, na ni baba mwenye anapenda Fizi yetu iende mbele kila leo.
Ujumbe wako labda kwa wale ambao hawajajiandikisha na wale ambao hawana mawazo kabisa kujiandikisha katika chama hichi cha UDPS na DGNL kwa upekee.
En tout cas, ujumbe ni moya tu. Ujumbe kila mtu ambali na wakaribu, mwenye ana mugulu achonge muti, mwenye hataweza fika tuambie tumufikishe, juu hii chama ni chama moya inaongezea peuple congolais furaha na DGNL na tumarke kwa upendo yake kwa hii communauté.
Bila shaka tunakushukuru sana na endelea kuwa pamoja na sisi. Asante.
Na sisi tunashukuru, asante.
Mama, jambo.
Jambo sana.
Ndio, unaweza kuitambulisha mbele ya watazamaji.
Mimi naitwa kwa jina la Amida Huseni Antoinette. Mimi niko coordinatrice adjointe wa DGNL. DGNL maana yake Dynamique Jean-Jacques Elakano, notre leader.
Ndio, tumewaona hapa labda kwa malengo gani siku ya leo?
Leo sisi tulikuwa na wanamemba wenye walikuja kujiadhérer kwetu, walikuja kujiadhérer kwetu sisi DGNL, tukawaambia hapana, kama sisi mnatupenda sisi, lazima mupende na baba. Sisi ni structure, lazima mwende kwa baba ku UDPS. Na wakakubali, na leo njo ilikuwa adhésion yao. Watu wa Dynamique Ambatobe wametoka katika structure yake ya Ambatobe na wamekuja hapa kujiadhérer kwenye UDPS DGNL.
Ndio, labda kwa ujumla ni wangapi wanamemba wapya ambao umewapokea kwa siku ya leo?
Walikuwa wengi sana, najua ulikuwa hapo uliwaona, walikuwa hata karibia ya 1000 wenyewe walikuwa adhérés hapa, na wengine mwingine alikuwa, kulikuwa vitengo vitatu. Kulikuwa kitengo cha Dynamique Ambatobe na kulikuwa fondation yake. Fondation, mtu wa fondation yake ya Ambatobe ni alikuwa animatrice principale wa Fogape. Njo wenyewe walikuwa hapa, na mwingine alikuwa tu naye alikuwa mtu wa UDPS na no wa PPRD, naye alikuja kujiunga mchama cha UDPS.
Nyinyi kama vile DGNL mnaweza kuwaambia nini wasikilizaji na watazamaji ambao wanaendelea kuwasikiliza kwa sasa?
Wandugu, sisi kama sisi DGNL tunaalika watu wote wa maparti tofauti, wa mastructure tofauti, wakuje wajiadhérer ku DGNL, wakuje wajiadhérer ku UDPS, wapende baba na wapende na mtoto. Tunaalika watu wote kabisa, hatuna ubaguzi. Mlango wa DGNL uko wazi wazi kwa kila mwenye atajisikia kutumika na sisi.
Na wale ambao waliweza kujiandikisha kama wanamemba kabisa wa kitengo cha DGNL, mliweza kuwashauria kitu gani?
Wale wenye walikuja kujiunga na sisi tuliwaambia kwamba watumikie chama. Ya kwanza ni kupenda chama, ya pili wanatupenda sasa, wanapenda mantoro wetu Jean-Jacques Elakano, njoo tutaendelea vizuri. Kama hawataendelea na sisi, kama hawapendi chama, na manake vile na sisi nao hawatupendi sisi watu wa Dejenele, kwa sababu hawezi ukapenda baba ukapenda kuku ukatae mayai, wala upende mayai ukatae kuku. Hapana, lazima kama unapenda kuku unapenda na mayai yake. Inamaanisha unapenda presida wetu Felix Tshisekedi na mantoro wetu Son Excellence Jean-Jacques Elakano. Manake pale vile tunaenda vizuri. Na hao walikubali kwa kuona kama sisi tuliwaambia wapende vile, wapende baba, na wakatutoa waje akasema sisi nao tunapenda baba, lazima tufike kupartia UDPS, na ndio maana tulishirikiana nao kuona kama ni watu wenyewe wanapenda baba na tukashirikiana nao. Maanake tuko na lengo moja na njia moja, na ndio maana tuko nao vile.
Bila shaka Tanganyika TV inakushukuru kwa muda wako.
Asante pia, na sisi tunashukuru kwa ujio wenu na nyinyi. Asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.